Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, anipenda. Sikilizeni furaha yangu, Mungu ni pendo, apenda watu. Haleluya, Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, anipenda.
Nalipotea,
Nalipotea katika dhambi, nikawa mtumwa wa shetani.
Nalipotea,
Nalipotea katika dhambi, nikawa mtumwa wa shetani. Sikilizeni furaha yangu, o Mungu ni pendo, apenda watu. Haleluya, Mungu ni pendo, apenda watu. O Mungu ni pendo, anipenda.
Akaja Yesu,
Akaja Yesu kunikomboa, o yeye kanipa kuwa huru.
Akaja Yesu,
Akaja Yesu kunikomboa, yeye kanipa kuwa huru. Usikilizeni furaha yangu, Mungu ni pendo, apenda watu. Haleluya, Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, anipenda.
Sababu hii,
Sababu hii namtumikia, namsifu yeye siku zote.
Sababu hii,
Sababu hii namtumikia, namsifu yeye siku zote. Mukilizeni furaha yangu, o Mungu ni pendo, apenda watu. Haleluya, Mungu ni pendo, apenda watu. O Mungu ni pendo, anipenda. Sikilizeni furaha yangu, o Mungu ni pendo, apenda watu. Haleluya, Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, anipenda.
Tunaendelezea. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Asante. Itifaki imezingatiwa, Mheshimiwa Mjumbe. Ndugu wanaimarika, tumekuja siku ya leo hapa kwa huyu dada. Tumekuja kumtembelea dada Eliza siku ya leo. Tulifanya matembezi kabla ya kuja hapa, na matembezi yalianzia ofisi za serikali ya mtaa wa Dovya Chamazi, na tukapewa na mjumbe huyu mama hapa ana uhitaji, tukaja kumtembelea tukazungumza naye na akatuambia shida yake hasa ni nini. Dada Eliza, unaowaona hapa ni wamama wanaitwa Imarika Women Group, ni kikundi. Kikundi hiki kinatokea Chamazi kanisani. Ni wamama waliokusanyika wa Kristo wenye upendo, wanaompenda Yesu na wanaompenda Mungu. Wamama hawa lengo la kundi lao ni kusaidiana kwenye shida na raha. Kwa hiyo tunapokuwa na tafrija huwa tunaitana, tunaenda kufurahi pamoja. Panapokuwa na changamoto aidha ya msiba ama ugonjwa, pia tunakusanyika pamoja kwa ajili ya kupeana faraja.
Wakati tunakuja kwako tulizungumza na wewe maneno machache sana na tukaondoka tukasema kwamba tutafanyia kazi yale ambayo tumezungumza na wewe. Tulienda kwa wajumbe tukawaeleza na tukawaeleza changamoto yako, na waliipokea kwa mikono miwili, wakasema Mungu atupe kibali cha kufanya chochote ambacho tutaweza kukifanya. Na leo hii unachokiona hapa mbele ndio kile kitu ambacho wamama hawa wameweza kukifanya. Sisi huwa tunasaidiana wenyewe, lakini mwaka huu tumeona turudishe kwa jamii. Jamii tunarudishaje sasa? Ndio tunamtafuta mtu ama watu ambao wanaohitaji, na tumeona sisi charity yetu iwe ni ya nyumba kwa nyumba, kwa sababu tungeweza kufanya hata kwenye vituo, mahospitalini na sehemu nyingine tu kubwa ambazo zinajulikana, ila sisi tuliona charity yetu ianze nyumbani kwetu sisi wenyewe. Sisi tunaishi Chamazi. Je, ni kweli Chamazi hatuna wahitaji? Kwa hiyo tulivyoenda kuonana na mwenyekiti wa serikali za mtaa akatukabidhi kwa hawa wajumbe, mjumbe Aule pamoja na mjumbe Saidi pale. Kwa hiyo alivyotukabidhi sisi tukaongea nao, wakatuambia bwana, sisi tuna watu, ndo wakatuleta kwenye huu mji. Kwa hiyo tunamshukuru sana mjumbe Saidi kwa kutuleta kwenye huu mji. Sisi tumejaliwa kile kitu kidogo ambacho unakiona hapa mbele kwa ajili ya kumsapoti huyu mama. Hatuwezi kumtimizia mahitaji yake yote, lakini kwa kidogo ambacho Mwenyezi Mungu ametujalia ni hiki hapa. Kwa hiyo dada, tulikuwa tunakuomba ukipokea hiki kidogo chetu ambacho tumejaliwa na Mwenyezi Mungu, tumekuletea siku ya leo. Sisi tumerudisha kwa jamii. Wamama wengi hapa leo hawajaenda kusali kwa sababu ya hii sadaka. Kwa hiyo tunavyoimba hapa tunafanya ibada. Ndio. Jamani, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Kimoja mkabidhi kama kiwakilishi.
Aha. Haya. Dailiza, tunaomba upokee kidogo chetu ambacho tumekuletea siku hii ya leo.
Hapana, sio kidogo, sio kidogo.
Mwenyezi Mungu ndicho ametujalia sisi. Kwa hiyo tunaomba utupokee. Wakati mwingine tutakuja na vingi zaidi ya hivi hapa.
Hata hiki sio pia sio kidogo kwa kweli.
Kwa hiyo Mungu ndo alichotujalia.
Mungu awabariki.
Amina. Mimi nilikuwa naomba nimpe mjumbe nafasi ya kuongea kwa sababu ndo mwenyeji wa eneo hili. Tumekutangulia mjumbe, lakini utusamee, tumetoa utambulisho wa awali kwanza. Kwa hiyo sisi hapa tumeongozana, tuko na safu ya uongozi nikiongozwa na mwenyekiti wangu pale dada Sara. Tunaomba usalimie watu. Dada Sara.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Milele amina.
Wa alaikum salam.
Awali ya yote napenda nimshukuru Mungu kwa namna moja ama nyingine, na kingine napenda kuwashukuru sana wajumbe. Wajumbe wamekuwa ni kielelezo kikubwa sana, yaani wasingekuwa wajumbe maanake tusingeweza kuitambua hii changamoto iko mtaa upi. Lakini kipekee napenda kuwashukuru wajumbe ambao wameona ni namna ya sisi kufika mahali hapa. Kipekee naendelea kuwaombea kwa Mungu awape kibali kingine, muendelee kutuonyesha na wengine na wengine zaidi. Asante.
Naomba kutambua yuko mama mlezi. Kundi letu lina mama mlezi ndo anayetulea sisi watoto wake.
Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Awali ya yote na mimi napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia neema na baraka za kuweza kufika mahali hapa. Lakini pia napenda kuwashukuru wanaimarika wote. Na mwisho kabisa nawashukuru wajumbe wetu hawa ambao wametuongoza mahali hapa. Kwa sifa na utukufu wa Mungu, Mwenyezi Mungu aendelee kutulinda wote kwa pamoja. Tumsifu Yesu Kristo.
Kinachomekaje? Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Kipekee kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa afya tulionayo, pumzi tunayovuta ni kwa neema. Pili, nipende kushukuru uongozi wa serikali za mtaa. Kwanza mwenyekiti wetu alishirikiana na sisi vizuri sana baada ya kuleta hili jambo mezani kwake, akatupatia wajumbe wa hizi nyumba zetu, ndio waliotuwezesha kufika hapa, dada Eliza. Pia nashukuru kwa kufika katika hii nyumba yako wewe pamoja na familia yako. Tunaomba utupokee kama tulivyotangulia kwamba sisi ni wanaimarika, ni wamama wa Kristo tunaopendana, tunasaidiana kwenye shida na raha kama alivyosema katibu wetu pale. Basi mimi sina mengi ya kusema zaidi ya tukukabidhi kile kidogo ambacho tulicho nacho, na maisha mengine yaendelee na Mwenyezi Mungu aendelee kutubariki. Asante sana. Amina.
Mimi ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hiki mlichotoa, Mungu akawabariki na akaongeze sana. Najua hii ni kwa neema ya Mungu kufika mahali hapa. Nawashukuru sana, Mungu awabariki. Na wajumbe pia nawashukuru sana, Mwenyezi Mungu awabariki. Muwe na moyo huo huo wote mliofika mahali hapa, Mungu awabariki. Hamjafika kwa bahati mbaya. Hiki mlichotoa Mungu akakirudishe mara 1000 kwenu. Awabariki nyinyi na familia zenu pia. Asanteni sana.
Mheshimiwa mjumbe, itifaki imezingatiwa, naomba utoe neno maana nimekusahau.
Asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Awali ya yote, kwanza nawashukuruni sana wanaimarika kuja mahali hapa kumtembelea huyu bi mkubwa ambaye yuko katika eneo langu kama kiongozi wa mtaa huu. Mimi nawashukuruni sana. Mungu akujalieni na hichi mlichokuleta leo, basi Mwenyezi Mungu akakujalie kwamba siku nyingine mje kingine kikubwa kushinda hichi. Kwa hali yote kwamba nawashukuruni pamoja na mjumbe wangu Mr. Ule pale ambao tuko pamoja katika kujumuika kwenye jambo hili. Nawashukuru sana, Mungu awabariki sana.
Labda tumpe nafasi binti yake kama ana neno lolote.
Dada, kama una neno.
Nashukuru sana ndugu zangu wote, watu wa Mungu mliofika mahali hapa kumsaidia ndugu yetu. Muwe na moyo huo huo wa shukrani. Mungu atawabariki na atawaongezea pale mlipopungua. Asanteni sana. Pia wajumbe wangu nawashukuru sana kwa moyo wa upendo. Tupendane siku zote. Bwana Yesu asifiwe. Asanteni. Nani?
Katibu, nilikuwa naomba nafasi ya upendeleo kwa mmoja wetu wajumbe wa Imarika, mmoja wetu, sitaki kuchagua, mmoja wetu aseme neno lolote.
Karibuni jamani, ndugu wajumbe, karibuni kwa kutoa neno.
Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Awali ya yote ninamshukuru Mungu kwa rehema anazotujalia. Pia ninawashukuru uongozi wa serikali ya mtaa, wajumbe kwa ajili ya huyu dada Eliza hapa. Tunamwomba Mungu aendelee kumbariki, kumjalia na kuimarisha aweze kuwa na afya njema zaidi. Amina.
Mheshimiwa mjumbe, itifaki imezingatiwa. Kile kitu ambacho sisi tulikusudia kukifanya kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu tumekitimiza. Kwa hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hili, lakini pia hatuna budi kushukuru uongozi mzima wa serikali za mtaa pamoja na nyewe wajumbe kwa kuonyesha ushirikiano wenu na sisi tangia siku ya kwanza mpaka siku hii ya leo. Mungu awabariki sana, na wakati mwingine tutakuja tena, tutawaomba tena watu wengine. Sisi ni wamama wa jamii, ni wamama wa Kristo ambao tunampenda Yesu na tunampenda sana Mungu. Kwa hiki ambacho tumekifanya hatujakifanya kwa makusudi, bali ni makusudi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunawashukuru sana nyie viongozi kwa kutupa ushirikiano wenu. Sisi tumemaliza, labda tungefanya maombi kidogo, lakini kwa ajili ya changamoto ya hali ya hewa tunamruhusu dada aweze kuingia ndani kutokana na afya yake. Dada Eliza, tunakuombea sana kwa Mwenyezi Mungu uweze kurecover. Mungu mwema atakufanyia wepesi. Asante. Haya, asanteni jamani, wamama wa Imarika na wapenda.